Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumekuja asubuhi hii kuja kuangalia maendeleo ya shule hii ya Olympia, na kama alivyosema mkuu wa wilaya, hatukutoa taarifa kwa sababu tunajua shule hazijafunga, si ndio jamani? Na nilipomuuliza mkurugenzi akaniambia hakuna kibali chochote nilichopitisha cha ama walimu au wanafunzi kuwa nje ya mkoa au kuwa nje ya wilaya, na ndio maana hatutoi taarifa kwa sababu tunajua wapo. Kwa hiyo nimepitia moja ya shule ambazo zina watoto wengi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ni pamoja na hii hapa. Shule hii ina wanafunzi 5567. Wanafunzi 5567 sio wanafunzi wa kawaida, ni wanafunzi wanaoanza kuinvite maswali. Sawa sawa, eh? Wana invite nini jamani? Maswali. Na ndio maana nimekuja hapa kwamba hii ni shule gani hii ina wanafunzi wengi hivyo? Kwa hiyo jibu la kwanza, kwa sababu ina mchepuo wa Kiingereza. Sawa sawa, eh? Na ndio maana watu wanakuwa attracted. Lakini jambo la pili kwamba ipo tu katikati hapa, panaweza kukaa panafikika. Hiyo inawezekana pia ni sababu, lakini naambiwa pia wengine wanatoka mbali. Kwa hiyo wanafunzi hawa ndio imekuwa ni sababu ya sisi kuja asubuhi hii angalau tuweze kuangalia kilichopo. Si tu kuangalia wanafunzi, lakini pia kujiridhisha kuhusu pia hata walimu waliopo, only if it's equivalent to the number of the students. Kama inawezekana ikawa inaakisi idadi ya wanafunzi ikiendana na idadi ya walimu. Lakini jambo jingine sio tu hilo, kuja pia kuangalia ni miundombinu ipi hii inayotumika kwa wanafunzi 5567 kuwa kwenye campus moja, to be in the same premises. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tufike ili angalau tuweze kujiridhisha na kuangalia kuna kitu gani hasa. Kwa jambo la kwanza ambalo tumeliona ni kwamba walimu hapa wako wengi sana. Walimu hapa wapo wengi sana, ila wanafunzi ni wengi zaidi. Unajua hii concept ya walimu wachache inatokana na wewe ulivyopokea wanafunzi. Sio, mnanielewa mpaka hapo? Ehe, manake ni kwamba ukipeleka wanafunzi 6,000 ukaongeza walimu wawili, bado tutasema na uhaba sana wa walimu. Lakini katika hali ya kawaida walimu 67 kwa kwenye shule moja ambao wote wanalipwa na serikali, maana yake mna walimu wengi sana. Na hiyo ni shule ya msingi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ni kwa sababu tu ya modality ya modo ya shule, ndio maana mnajikuta imekuwa sana wanafunzi wengi zaidi katika ratio ambayo inawezekana haitalingana na walimu mlionao. Na kwa hiyo ndio maana mmecreate sasa watu ambao ni non-employed ambao wanafundisha sasa kama ni kwa part time au kwa mikataba, ambao angalau wanaweza kusogeza gap. Si mnanielewa ndugu zangu?
Ndio.
Kwa hiyo kwa matokeo pia ambayo yapo na kwa idadi ya walimu, mimi nazidi kuwapongeza kwamba mnafanya vizuri, kwa sababu tungetarajia pia kwamba matokeo yawe mabaya, kwa sababu papo mahali ambapo walimu wakishakuwa ni wachache, hawalingani na idadi ya wanafunzi, huwa pia ni kigezo cha wanafunzi kufeli. Lakini shukuru pia hizi jitihada za wilaya ya Ilala na jiji kwa ujumla kwa kuwa na mipango ya kuanzisha shule ambazo zina modo hii ya Kiingereza. Ndugu zangu ni walimu, hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake kujua Kiingereza. Umeelewa? Hakuna. Na ndio maana mnakuta mpaka mnawakataa. Sasa tumieni hiyo kama fursa, watu wa Ilala. Tumieni hiyo kama nini? Fursa. Lakini pia nimeambiwa wazazi wanapofika hapa, wapo ambao wakati fulani mkiwabana ada zao wanakwenda mpaka kwenye vyombo vya habari, wanakwenda kwenye wapi. Sasa mimi mkuu wa shule, wakienda wewe waambie nendeni kwa mkuu wa mkoa. Kwa nini tunasema haya? Ni sisi ambao tunatawala hapa, kwa maana hii shule kuwa na integrity ya kutosha, ili litakapotokea shule na walimu wake wasiwe na doa. Si kama mnanielewa mpaka hapo?
Ndio.
Itakapotokea shule na walimu wake wasiwe nini? Wasiwe na doa. Shule hii is not mandatory kuwa hapa kwa mwanafunzi yoyote. Hakuna mahali mzazi analazimishwa kwamba your kid lazima asome Olympia. Hakuna mahali panaposema hivyo. Si mnanielewa mpaka hapo?
Shule hii kuwa ni government school, it has its own model, ambayo hiyo model ni gharama kuirun. Si kama mnanielewa? Na kwa kuwa ni gharama kuirun, model hiyo is accepted. Dar es Salaam sio mkoa peke yake kwenye shule hii, na una shule pia zingine. Na ndio maana sasa kinachokuja kutokea hapa, tunapokea mwana mtoto ambaye mzazi wake kataka mtoto kuja hapa. Si mnanipata mpaka hapo jamani? Kwamba anakuja sawa, lakini tunasema you either go or hauendi. Kwa hiyo it's either or. Maana yake ni kwamba unaweza ukakaa hapa ukasoma, lakini ukiona unaelemewa, serikali hiyo hiyo ina modo tena ya shule ambayo ni free from everything. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mzazi anapofeli kwenye shule ya Olympia hapa, kwa lugha nyepesi kabisa, with polite language, tunamwambia kabisa tuna shule B iko nyuma hapo, anapata nafasi ambayo Mheshimiwa Rais Samia, zote hizi ni shule zake, lakini shule nyingi anasema watoto wasome bure. Lakini sio tu bure, anazilipia pia yeye mwenyewe. Katika nchi hii tunapokea si chini ya bilioni 28 kila mwezi kwa ajili ya wanafunzi kulipiwa ada, lakini na kwa ajili ya posho za walimu na kwa ajili ya posho za huku chini kwenye primary pamoja na secondary. Kwa hiyo ni kwamba zile huku mzigo ameubeba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wazazi. Lakini hapa pia ndio maana majengo haya unausiyaone mahali pengine, kwa sababu haya yanajengwa kwa own source ambazo pia zinakusanywa. Kwa hiyo ili kulinda hiyo, mtu anatoka anapewa fomu mara ya kwanza, utachangia kiasi kadhaa, anakubali. Halafu baadaye anaanza utapeli yeye mwenyewe, alafu anakimbilia kwenye vyombo vya habari. Mzazi huyu cha kwanza atakamatwa, alafu atachunguzwa kama na makosa ya kijinai atapelekwa mahakamani. Kwa sababu mambo ya maendeleo ya mtoto yanazungumzika ofisini. Si mnaelewa mpaka hapo? Msije mkaruhusu shule ya Olympio kuwa kichaka cha siasa. Kama mzazi analeta watoto wake, awalete watoto shuleni, shule ya Olympio. Si mnaelewa mpaka hapo? Kwa sababu shule ya Olympio haijasajiliwa kama chama cha kisiasa. Chama cha kisiasa kita mahali pake pa kutolea maoni kwenye chombo cha habari, lakini hapa pia kama kuna matendo ambayo yako tofauti, mtu amekwenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, kwa diwani, si kwa nani, hamuoni, ana haki ya kwenda wapi? Kwenye chombo cha habari ili asikike nchini na hatua madhubuti ziweze kuchukuliwa. Lakini sio mambo ya kisiasa. Elimu, ndugu zangu, msiingize politics kwenye elimu. Mimi ni mwalimu, si mnaelewa ndugu zangu? Ni mwalimu na huwa sina jokes kwenye ualimu wangu. Kwa hiyo nikija kwenye mambo ya shule huwa sichezi napo kidogo, ila mzazi ni kuendelea kumuelimisha. Kwa hiyo labda mkuu wa shule, cha kwanza tungehitaji kikao ambacho tutakaa kati ya sisi na wazazi ambao watafika siku mtakayopanga kwa ajili ya kikao. Lengo la kikao ni kuwaelimisha kuhusu modo ya shule kwa ujumla, na kwamba ndio mfumo ambao unasomana vizuri kutoka huku chini mpaka TAMISEMI. Lakini jambo la pili ni kuelezea kwamba fedha hizi huwa tunakusanya shilingi ngapi hasa na zinafanya kitu gani. Na ndio maana katika hili sasa nitahitaji mkurugenzi, nitahitaji taarifa ya makusanyo in relation to taarifa ya idadi ya wanafunzi, in relation to taarifa ya matumizi. Mtafanya wawili, utafanya wewe kwenye timu yako, lakini vile vile kutakuwa kuna timu ya nje itakayofanya, ili tupate nguvu zaidi ya kuweza kushauri zaidi katika kuziendesha shule. Kwa hiyo kutakuwa kuna timu mbili ambazo zitafanya hii. Lengo ni kujustify ili angalau wazazi wawe na amani zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika kwenye shule yetu. Na inawezekana ikawa 2 years au mnaweza mkaangalia tu mwaka mmoja Ambao umekwisha. Alafu baada ya hapo ni kwamba tutaendelea tena kushauri zaidi. Lakini vile vile kama kuna wanafunzi wana madeni, tuwaainishe ni wanafunzi wangapi wana madeni. Lakini zaidi pia kwenye hilo tupate pia angalau taarifa ya matokeo, angalau hata cumulatively for not less than 3 years. Cumulative, kwa maana angalau hata kuja huku juu matokeo tuangalie. Hii ni model kutoka kwenye shule moja ili angalau tu scale up, na kama kuna mabadiliko ya taratibu ya kanuni basi nako tuweze kuzipata. Sasa hii itatusaidia hata kama mtu amekwenda ITV wapi, sasa we all to have the common understanding ya kitu ambacho kipo kwenye shule. Umeelewa? Ya kitu ambacho kipo kwenye shule ili angalau iweze pia kutusaidia. Lakini ndugu zangu walimu, kwa ujumla hapa mnachokifanya mnatengeneza human capital. Sawa? Mnatengeneza human capital nzuri sana kwa nchi. Na kwa kuwa mnatengeneza human capital nzuri kwa nchi, maana yake nyinyi ndio mnao train vizuri kuandaa kizazi cha kesho ambacho kitakuja kuwa na mchango kwenye economic value. Na tunapozungumzia kwenye economic value, maana yake tunazungumzia kizazi ambacho kitakuwa kina loyalty, kizazi kitakuwa aggressive kwenye uchumi wake, kizazi ambacho kitakuwa vizuri kwenye afya, kwenye elimu, kwenye masuala yote yale ya msingi, ili angalau mwisho wa siku sasa tuweze kufika mahali fulani. Kizazi ambacho kinaweza kikawa kina productivity, kinakuwa kiko vizuri. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba mko maeneo ambayo ni ya muhimu mno katika taifa letu. Huku chini ukiharibu, huku juu tumeharibikiwa zaidi. Na ndio maana Tanzania wakati fulani ni kujichelewesha kuanza kusema ni lugha gani iendelee itumike kufundishia, lugha gani iendelee kwa kuwa Tanzania sasa utamaduni wetu umejifuse kati ya Kiingereza na Kiswahili. Manake mimi ningeulizwa ningesema tuweke nguvu sawa kwenye Kiswahili na tuweke nguvu sawa ile ile kwenye Kiingereza, kwa sababu taifa letu sisi ni taifa lenye utamaduni wake, lakini utamaduni wake ule tulionao na wenyewe ni kwamba umekushavamiwa kidogo kulingana na kwamba mipaka ya dunia imevunjwa vunjwa. Wanasema the boundaries of the world has encapsulated. Imekuwa kama kitu kimoja ambacho kimeingizwa kwenye kikapu kimoja. Na kwa mantikio kwamba we can't even reverse back, kwamba sasa tupate kabisa to separate tukasema huu sasa ndio utamaduni wetu, huu ndio hivi. Inawezekana hata bwana Mpogoro hapa mtoto wako asielewe unachomwambia kwa sababu hajaona hiyo nini naturality ambayo ipo kwenye huo utamaduni. Wakija huko tayari inakuwa tumeshajichanganya hapa. Kwa hiyo tuna Kiingereza basi tuna Kiingereza. Sababu usichanganye lugha, sio kwamba uchanganye kwa sababu tu ya mazingira ambayo sasa umekusha inafika tu kipindi wewe mwenyewe tunaona you either code switch or code mix katika construction of sentences na au katika composition ya sentence.